The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, he has given us power, hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day.
The Lion of Judah has broken every chain, he has given us power, hallelujah, day by day.
Ni Simba wa Yuda amevunja minyororo, ametupa ushindi, haleluya, siku kwa siku.
Ni Simba wa Yuda amevunja minyororo, ametupa ushindi, haleluya, siku kwa siku.
Haleluya, siku kwa siku,
Haleluya, siku kwa siku.
Haleluya, day by day.
Haleluya, day by day.
Hallelujah, day by day.
Haleluya, day by day.
Hallelujah, day by day.
Haleluya, day by day.
Hallelujah, time by time.
Haleluya, time by time.
Hallelujah, time by time.
Haleluya, time by time.
Hallelujah, day by day.
Haleluya, day by day.
Hallelujah, day by day.
Haleluya, day by day.
Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na nawakaribisha katika neno la siku ya leo. Leo nanena neno kuhusu kushinda vita vya akili. Mawazo yetu ndio uwanja wa vita vya kiroho, na tukiwa watu ambao wanamwamini Mungu, anatupa ushindi katika vita vya akili. Na shetani ni mjanja, anapenda kutuletea mambo katika akili zetu ama mawazo yetu, na ili yale tutakayotenda na matendo yetu ama na mikono yetu ama na maisha yetu yawe kulingana na jinsi alivyokusudia. Kwa hivyo tunanena kuhusu kushindana katika vita hivi, na tutajifunza katika waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, mahali ambapo mtumishi wa Mungu Paulo anena maneno haya: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mtumishi wa Mungu ananena kuhusu silaha za kiungu, na silaha hizi hata tazielezea katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 kuendelea, na atakuwa akiongea akifananisha hali hii na askari wa Kirumi jinsi alivyokuwa anavaa. Kwa mfano, yule aliyekuwa askari wa Kirumi angevaa mshipi kiunoni, na Paulo anaufananisha na ukweli, jinsi ambavyo Mkristo ananena ukweli. Na vile vile askari wa Kirumi angevaa dirii, Paulo ataifananisha na haki, jinsi ambavyo Mkristo anaishi maisha matakatifu, maisha ya haki. Na vile vile askari wa Kirumi angekuwa na ngao ambayo ingemkinga na mashambulizi yote ya adui. Na katika Kikristo unasikia Paulo akisema imani yetu ni kama ngao, inazima mishale yote ya shetani. Na katika hali hiyo pia alinena kuhusu upanga ambaye askari wa Kirumi aliubeba, na akaufananisha na jinsi Mkristo ana neno la Mungu ndani ya moyo wake. Neno la Mungu ni upanga, upanga ambao umewekwa tayari kushambulia nguvu zote za shetani. Kwa hivyo hata wakati ambapo utajifunza katika neno la Mungu, utakuja kugundua ya kwamba shetani na ujanja wake analeta udanganyifu. Na ukiangalia hata kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3 utasikia jinsi alivyomdanganya Hawa. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Nyoka alimdanganya Hawa kwa hila. Na hivyo hivyo Paulo alihofia kanisa la Wakorintho lisiharibiwe fikira zao, jinsi ambavyo shetani aliharibu fikra ya Hawa. Kwa hivyo adui anaharibu fikra na analeta pia mambo ambayo ni ya kiburi, mambo ambayo yanajiinua ndani ya mtu. Ndiposa hata Paulo akasema kitu chochote hata kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu kinastahili kutekwa nyara. Kila fikira inastahili imtii Kristo. Adui ana mbinu nyingi za kushinda vita hivi. Wakati mwingine hasa hata kwa wale ambao hawajamjua Mungu, anapofusha akili. Ndiposa Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4 inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hivyo watu ambao hawajaokoka, akili zao, fikira zao zinashikwa mateka, zinapofushwa. Ni mpaka mtu amkiri Kristo, amwamini Kristo, ndio nuru ya injili iingie ndani ya moyo wake. Tunapaswa kujihadhari na hila za shetani. Shetani anapenda kuleta ndani ya mioyo yetu hata mambo ya kutosamehe, chuki na hasira, na mambo yale huwa inampa nafasi katika vita dhidi ya maisha yetu. Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 10 na 11 anasema maneno haya: lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake au hila zake. Paulo alisema ikiwa nikusamehe, hata mimi nitasamehe, ili shetani asitushinde, kwa sababu tunaelewa fikira zake ama hila zake. Paulo alielewa wakati wowote ambao mtu hasamehi ama wakati wowote ambao mtu ameruhusu chuki, basi anapeana nafasi ya shetani kumshinda, kwa sababu atasababisha atende dhambi, kwa sababu anajua kutumia hali hiyo ama hizo mbinu. Kujifunza na Agano la Kale na huyu aliyeitwa Kaini, na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 8 utaona jinsi ambavyo adui alishika nafasi. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwepo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Kwa hivyo wakati ambapo hakuna kusamehe ama mtu amepeana nafasi kwa shetani katika uchungu, kuweka hasira na mambo kama yale, adui anapata nafasi ya kushinda. Atasababisha mtu yule hata kama hangefikiria kwamba angeua mtu, hiyo wazo linapandwa ndani ya moyo wake na naleta jambo ambalo ni mbaya, jambo ambalo linasababisha shetani ashinde. Kisoma kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 26 hadi 27, Paulo kuna neno ambalo Anahimiza, anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Hatupaswi kumpa shetani nafasi yeyote kupitia jambo ambalo linatupasa tusamehe au kupitia jambo la kusababisha hasira. Tunapaswa tusiweze kumpa adui nafasi. Ukisoma kitabu cha Yohana sura 13 mstari wa 2, tunaona Yudasi Mskariota jinsi alivyopea shetani nafasi. Biblia inatueleza hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti au mawazo ya kumsaliti Yesu. Kwa hivyo ni wazo lililetwa kwa Judas, akamsaliti Yesu, na alipoona yale amesababisha, naye tunaona anatenda dhambi zaidi, anaenda anajinyonga. Kwa hivyo kila wakati adui ana hizo mbinu za kuleta mawazo, na ndiposa tunaelezwa kutokana na zile silaha za kiroho. Moja ambao tumeambiwa ni upanga wa Roho, ni neno la Mungu. Tunapaswa tutafakari neno la Mungu kila wakati, na tunaona jinsi ambavyo hata Bwana Yesu alitumia neno la Mungu kumshinda shetani alipokuwa anamletea mawazo tofauti. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 4, Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na akaendelea hivyo hivyo akileta majaribu tofauti. Lakini kila wakati Bwana Yesu anaposikia wazo, anaposikia sauti, lakini ndani ya kilindini cha moyo neno la Bwana linainuka. Anasema imeandikwa, anamjibu shetani imeandikwa, na akashinda vita hivyo. Kila wakati tunapotumia upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, shetani hata akijaribu kuleta fikra au mawazo ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu, tunamshinda na ya kwamba imeandikwa, neno la Mungu linasema hivi, na hivyo tunashinda katika vita vya kiroho. Taka tuombe katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Tufunza kuhusu upanga wa Roho ambao ni neno lako linaloshambulia mipango yote ya shetani na fikra zote ambazo anaweza tuletea kinyume na mapenzi yako. Tusaidie kuteka nyara kila fikra na ili iweze kumtii Kristo. Tubariki na uendelee kuwa nasi katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na wewe ambaye haujamjua Yesu, nataka nikusihi umpokee Yesu. Usipofanya hivyo, adui anakuteka nyara kimawazo, anakupofusha. Lakini ukimpokea Yesu, nuru yake inaingia ndani ya moyo wako. Fuata maneno haya nyuma yangu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, naja kwako. Kutoka leo nimeachana na dhambi. Nimempokea Kristo awe Bwana na Mwokozi ndani ya moyo wangu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naomba haya katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki na awalinde.